إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا والسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله سبحانه وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومعلمنا وأستاذنا محمد ابن عبد الله رسول الله، اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل، وخير هدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. يقول مولانا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول مولانا سبحانه وتعالى: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ويقول مولانا سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وبعد، فأوصي نفسي أولا وإياكم بالتقوى الله عز وجل. Shukurani kamilifu ni za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala azimfikishie mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama rehema na amani pamoja na kusifiwa kwake katika viumbe vizuri vya malaika. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amfikishie kwa siku hii nzuri ya leo Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, nausia nafsi yangu kwanza na nikiwahusia nyinyi pia, tumche Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutekeleza na kutenda ambayo yanamfurahisha Allah subhanahu wa ta'ala, na kwenda na mbali kwa chochote ambacho kinamsirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu wa Kiislamu, insha Allah ta'ala leo Ijumaa, katika mazungumzo yetu insha Allah ta'ala tunataka tukumbushane, tuzinduane, tuelekezane. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo kuna magonjwa tofauti. Ikiwa watu yatawasibu magonjwa katika miwili yao, hiyo itakuwa inafuu kidogo. Lakini ikiwa watu watasibiwa na magonjwa ya roho, bila shaka Hiyo itakuwa ni maradhi fatak. Wa nasal Allah subhanahu wa ta'ala salamata wal afia. Hiyo ni magonjwa mabaya sana, na miongoni mwa magonjwa ambayo leo kawasibu watu wengi ni magonjwa ya watu kuacha kufanya hisabu ya nafsi zao. Ikiwa watu wangefanya hisabu wakahesabia nafsi zao, bila shaka wangetengeneza yanayowakuta mbele. Lakini leo watu hawajitazami tena. Unamkutana mtu iko bize na ndugu yake, iko bize na jirani wake, iko bize na wahasimu wake, anajisahau. Na kujisahau inamwacha mtu hatekeleze majukumu yake. I'lamu rahimakumullahu ta'ala annahu la taqumu dunya illa biqiyami ad-din wala tunalu al-'izzatu illa bil-khudu' li rabbil alamin wala yasihhu ad-din illa bil-ikhlas واتباع سيد المرسلين والعمل الصالح هو رأس الفائزين وهو رأس مال الفائزين. ومن حاسب في الدنيا نفسه خف في القيامة حسابه وصح عند السؤال جوابه وحسن منقلبه ومآبه. ومن لم يحاسب نفسه دامت حسراته وطالت في القيامة وقفاته وأحاطت به خطيئاته. يقول مولانا سبحانه وتعالى: يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى. Ndugu zangu wa Kiislamu, ikiwa mtu ataamka akatekeleza nafsi yake, akajifanyizia hisabu, akajifikiria mwenyewe kwenye anapotoka, kwenye anapokwenda, vitendo vyake, akajifanyizia yeye mwenyewe hisabu, bila shaka mambo yake yatakuwa mepesi, bila shaka atapata nafasi ya kutengeneza, na bila shaka kwenye anaelekea, si yeye anajifanyizia hisabu, anajua vizuri anakwenda wapi. Bali liinsan ala nafsihi basira, sababu mtu yeye mwenyewe kaijua nafsi yake. Usisubiri kesho Allah subhanahu wa ta'ala aje kukufanyizia hisabu, sababu wewe mwenyewe unajua. Leo ikiwa mtu atachukua pesa zake kwenye benki, anajua ametia, amewekeza pesa ngapi, anajua wakati ameenda alichukua pesa ngapi, na anayakini ya kwamba hizo kompyuta ambazo ziko kwenye benki, sababu ni kompyuta haziwezi zikafanya makosa, yeye mwenyewe anajua. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala, tuna imani na elimu ya kwamba yeye ni asraul hasibin, hisabu zake ni za haraka, na Allah subhanahu wa ta'ala hanaga makosa katika mambo yake. Sasa wewe mwenyewe unajua, usisubiri kesho Allah subhanahu wa ta'ala akufanyizie hisabu. Na imekuja katika hadith, waman nuqisha alhisab halaka. Na tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hisabu yetu Kesho siku ya Kiyama iwe ni hisabun yasir. Mama Aisha alayha salatu wassalam anakumbusha watu, mumuombe Allah subhanahu wa ta'ala afanye hisabu yenu kesho siku ya Kiyama iwe ni hisabu nyepesi. Na hisabu nyepesi ni hisabu gani, ndugu wa Kiislamu? Sababu ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakufanyizia hisabu, accountant anakuhesabilia mambo yako, bila shaka atakuchukua na vitu, atakuchukua na makosa. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataamurisha wa malaika wake wakufanyizie hisabu, wewe kama mtu utachukuliwa na makosa. Ndiyo masahaba wanatufundisha tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala hisabu yetu iwe ni hisabu ni yasir, hisabu nyepesi. Ndiyo mara moja wakamuuliza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, hisabu nyepesi ni hisabu gani? Mtume akawajibia na kuwaambia, hisabu nyepesi ni pindi mja atakuja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia makosa yake, anamwambia sulifanya hivi na hivi, sulifanya hivi na hivi, akakubali nimefanya hivi na hivi. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, mimi baina yangu na wewe basi nakusamehe bila kufanyizia hisabu. Hii ndiyo itakuwa ni hisabu ni yasir, ni kuhesabiwa lakini vyepesi. Lakini ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ataamuru wa malaika wake wakuhisabie, wakukague, bila shaka hawatakukosa na makosa. Nyinyi wenyewe mnaelewa, ikiwa driver anatembeza gari, ikiwa askari polisi wa barabarani anaamuru amkague huyu mtu, bila shaka katika gari lake na yeye binafsi na vitambulisho vyake, akitaka hawezi kamkosa kosa. Sasa kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walillahi mathalul a'la. Ndiyo maana mumambo ambao yataturahisishia kuwa na hiyo hisabu nyepesi ni sisi wenyewe hapa duniani kuanza kujifanyizia hisabu. Wewe mwenyewe unajitia kwenye mizani, unasema mimi ni Muislamu gani? Amali zangu leo watu wanadi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nasimama vipi? Niko sawa sawa? Siwezi kuwa na haya ya kusimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kweli siwezi kuwa na haya ya kukabiliana na malakul maut. Hii ni kitendo kizuri, ndugu Waislamu. Sasa kufanya hesabu ya watu wengine, kama ngizi tumesema ni ugonjwa, ni maradhi fataka. Hii imesibu watu wengi. Kila mtu hapa pamoja na upungufu wake anajiona ya kwamba yeye ni sahihi, yeye mambo yake ni sahihi, lakini watu fulani, majama zake, mke wake, watoto zake na wengine watu wana kasoro fulani. Hii ni ugonjwa mkubwa, ndugu wa Kiislamu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, Suratu Az-Zalzala, akasema yauma idhin yasduru an-nasu ashtata, ni watu watakuja wanatoa Allah subhanahu wa ta'ala anawatoa, anawaleta kwa mafarukano sehemu tofauti, ashtatan. Allah akasema liyurau a'malahum, sababu waje waoneshwe. Allah subhanahu wa ta'ala awaoneshe vitendo vyao. Aya hii katosha. Allah subhanahu wa ta'ala atawafufua watu akawalete ajili awaoneshe vitendo vyao, sio vitendo vya fulani, sio vitendo vya ilani, ni vitendo vya kwako wewe binafsi. Liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara, ambaye atatenda chembe atapata, ataona la khairi. Waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara, na ambaye ametenda duniani chembe la shari la vitendo vibaya, Allah subhanahu wa ta'ala atamkabidhi. Mahalu shahidi kwetu hapa sasa, Ni pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema liyurau a'malahum, Allah atawaleta ajili wakaone vitendo vyao. Ndugu wa Kiislamu, tumesema bali linsanu ala nafsihi basira, mtu mwenyewe bila shaka anavijua vitendo vyake. Sasa tuanze kujifanyizia hisabu hivi vitendo vyenye Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka kwenda kutuonesha kesho, si kweli tunavijua? Sasa kama ni vibaya, usisubiri kwenda kuviona kesho mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, rekebesha. Na kama ni vizuri, shika hapo, hiyo njia usiache, endelea. Kama ni vitendo vizuri, vitendo vya tauhid, vitendo vya sunna, a'malun salih, endelea hapo hapo. Kama ni vitendo vibaya, kama vitendo vya shirki na bid'a na uchafu, acha njia mbaya. Usisubiri kesho Allah Subhanahu wa Ta'ala akufufue ila akuoneshe vitendo vyako, uanze kupiga piga kelele, sababu hiyo siku sio siku ya kelele, ni siku ya kukubali. Na ikiwa mdomo wako hautakubali, viganja vyako vitakubali, miguu yako itakubali, nywele zako zitakubali, viungo vyako vyote vitakubali. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala tena akasema, qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum thumma turadduna ila alimil ghaibi wash-shahada fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatukumbusha mauti ambayo mnayakimbia yatakutana na nyinyi, hamuna nafasi ya kukimbilia mauti, alafu mutarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mutarejeshwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ni mjuzi wa yanayoonekana na yasiyoonekana. Atawaambieni vitendo ambavyo mlikuwa mkifanya. Ndugu zangu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anajua vitendo vyako sawa sawa. Pia na wewe, japokuwa kuna mambo utaweza ukayasahau, Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika aya nyingine, ahsahu Allahu wa nasuhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala vitendo vyao anahesabu yavyo vizuri, lakini japokuwa watu wataweza wakasahau. Ndugu wa Kiislamu, tusisahau sana. Kila mtu ajifanyizie hisabu, kila mtu ajifanyizie hisabu, sababu mwenye kujifanyizia hisabu hapa duniani Allah Subhanahu wa Ta'ala atamrahisishia hisabu ya kesho akhira. Ndugu zangu wa Kiislamu, tujifanyizie hisabu, tuache tabia na ugonjwa wa kufanyizia hesabu watu wengine. Utaweza kumkumbusha jamaa yako ni vizuri, utaweza kumwelekeza ni vizuri, lakini usichukue muda wako wa kusahau ya kwako na kwenda kufanyizia hisabu za watu wengine. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, faman absara falinafsihi wa man amiya fa'alayha, mtu ambaye atakuwa na mtazamo mzuri akaangalia vizuri mambo ambayo yanatengeneza nafsi yake, huyo akafanyizia vizuri nafsi yake. Waman amiya, na mtu ambaye anajifanya kipofu, hataki kufuatilia mambo yake, huyo kakosea nafsi yake, anaikosea nafsi yake. Ndugu zangu wa Kiislamu, tuone, tutizame mtazamo mzuri wa nafsi zetu. Pia Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema, man amila salihan falnafsihi wa man asaa fa'alayha, mtu ambaye atafanya vizuri anafanyizia nafsi yake, anafanyizia nafsi yake. Ikiwa unafanya vizuri unafanyizia nafsi yako, sio nafsi za watu wengine. Na ikiwa unafanya vibaya unaifanyizia vibaya nafsi yako, sio nafsi za watu wengine. Sasa chukua muda, ndiyo mazungumzo yetu ya leo. Chukua muda, hii nafsi yako Sababu kesho Allah hatakuuliza fulani na ilani, atakuuliza ehe, wewe siku fulani ukaamka salatul fajri ukaakhirisha, haujatengeneza kwa wakati yake, siku fulani ukaiba pesa ya watu, siku fulani ukafanya utapeli, siku fulani mambo moja moja moja. Allah subhanahu wa ta'ala atakuonesha, na wewe mwenyewe ni shahidi wa nafsi yako. Kwani leo hauchukue muda ajili urekebeshe mambo yako? Ndugu zangu wa Kiislamu, aya ambazo zinazungumza hii pointi ni aya mingi sana ndani ya Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala mahala pengine akasema, faman ihtada fa innama yahtadi li nafsihi wa man dhalla fa innama yadhillu alayha, mtu ambaye ataongoka ajue anaiongoza nafsi yake, na mtu ambaye ataangamia ajue ya kwamba anaiangamiza nafsi yake. Ndiyo maana mtu anapasha kuihurumia nafsi yake kabla ya kuhurumia nafsi za watu wengine. Na miongoni mwa kuhurumia nafsi yako ni kufanya hesabu ya nafsi yako ajili utengeneze mambo ambayo unayakabiliana nayo hapa mbele. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman shakara fa inama yashkuru linafsihi, na mtu ambaye atashukuru ajue ya kwamba anashukuru kwa nafsi yake. Ndiyo maana ndugu wa Kiislamu, tunasisitiza tufanye hisabu ya nafsi zetu, tufanye hisabu ya nafsi zetu. Na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumalizia anasema, kullu nafsin bima kasabat rahina, kila nafsi ijue ya kwamba ikifanya kibaya ni rihani hiyo. Mtu akifanya kibaya ni kama kutoa nafsi yake rihani. Ikiwa utafanya kibaya ujue ya kwamba unaitoa nafsi yako rihani. Mtu akienda kufanya zinaa ni kama nafsi yake anaitoa rihani, kesho lazima agombowe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ikiwa haujifanyizie hisabu, kujihesabia wewe, uhesabu vitendo vyako, unajua je, hizi zambi ambazo kazisibu wewe, unajua ya kwamba ni rihani ambayo umetoa, lazima ukagomboe kesho siku ya Kiyama. Lazima ujiulize hapo. Allah subhanahu wa ta'ala akasema katika surati Mudaththir 38, Allah subhanahu wa ta'ala akasema kullu nafsin bima kasabat rahina. Ikiwa mtu atafanya kibaya maovu, unawasengenya watu, unakula nyama za watu, unakwenda unachukua riba, unakwenda unadhulumu watu, unazingizia watu urongo, ujue ya kwamba haya maneno yote ni rihani ambayo unatoa na Allah subhanahu wa ta'ala anaweka, lazima kesho ukagomboe. Na miongoni mwa kugomboa pako tauba, na miongoni mwa kugomboa pako kurejesha haki za watu, na miongoni mwa kugomboa pako kuifanyizia nafsi yako muhasaba. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Ashkuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala rehma na amani azimfikishie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo tulipata nafasi nzuri ya kukumbushana na kuelekezana, ikiwa tufanye hisabu ya nafsi zetu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anasema katika hadithi ambayo Imamu Tirmidhi akasema ya kwamba ni hadithi hasan, anasema alkayisu man dana nafsahu, mtu mwerevu, mtu wa akili ni yule ambaye anaifanyizia hisabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na atengeneza mambo yake Kesho akiingizwa kaburini aishi kaburini vizuri. Ni kusema ya kwamba mtu mpotevu wa akili, mwenye hana akili, ni yule ambaye hafanyizie nafsi yake hisabu, anaishi tu, amelala, ameamka, amekwenda, mambo yamekwisha. Hachukue muda asubuhi au jioni, leo mambo yangu, muamala wangu na Allah subhanahu wa ta'ala, naweza nikajipatia pointi ngapi, naweza nikajipatia mark ngapi kwa muamala wangu na Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kumfata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baina yangu na masahaba, naweza nikajipatia marks ngapi mimi? Hiyo ndiyo muhasaba. Lakini leo kama tumesema, mtu anataka aone dini ya fulani, dini yake ni mbovu, sijue naona dini yake hivi hivi, kuna udhaifu fulani, lakini yeye mwenyewe hataki kujitizama. Na Mtume akasema, walajizu man atba'a nafsahu hawaha, na mtu mwenye akili mbovu ni yule ambaye haifanyizie hisabu nafsi yake, alafu tamaa na matamanio yake yanamzidi. Watamanna ala Allahi al-amani, na yeye anakuwa na matumaini mabaya ya urongo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ngoja Allah tasamehe, Allah ni mzuri, Allah ni mwenye huruma, ni kweli. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha Allah ni mzuri, ni mwenye huruma, akawatilia janna, na Allah akatia moto wa jahannam, sio kwa maskhara ndugu wa Kiislamu, sio kwa upuuzi, ni kwa ajili katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala anaadhibu. Sasa usije kuwa na matumaini mabaya ya urongo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala sababu alikwambia akaumba janna kwa watu wazuri wenye vitendo vizuri, na akaumba moto kwa watu wabaya wenye vitendo vibaya. Sasa lazima tuwe watu wa akili, tufanye hesabu ya nafsi zetu na tutumike vizuri ambavyo vitatusaidia kesho makaburini kwetu. Qala Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab alikuwa akipenda kuwahusia watu na kuambia watu maneno yake maarufu radhiyallahu anhu, akisema hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, mfanye hesabu ya nafsi zenu, mfanye hesabu ya vitendo vyenu kabla haijafika siku ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atasema huyu ni muda wangu wa kufanya hesabu yenu. Mnaangalia Waislamu, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, muikae chini, mko na muda, mfanye hesabu ya nafsi zenu. Ndugu zangu wa Kiislamu, leo mnajua watu wako mambo yao tu, mambo yao ya upuuzi. Watu wanafurahi usiku na mchana, mambo yao ya upuuzi tu. Mtu hana muda wa kusema kesho ikiwa nitabebwa, ikiwa nitakoshwa, ikiwa nitavikwa sana na vinginevyo, hali yangu itakuwa ni vipi? Hii ndio muhasaba, hii ndio muhasaba. Na ndiyo maana leo watu hawajipendi. Ikiwa unajipenda, hii ndiyo kitendo bora cha kufanya kama unapenda nafsi yako. Umar ibn Khattab anasema mfanye hesabu ya nafsi zenu kabla an tuhasabu, mbele Allah subhanahu wa ta'ala haja kuchukua kazi yake ya kufanya hisabu, sababu katika mambo Allah subhanahu wa ta'ala amejisema yako ni ya kwamba atafanyizia watu hisabu na hisabu yake itakuwa nyepesi tena ya haraka. Umar ibn Khattab akasema wazinu anfusakum qabla an tuzanu, na nafsi zenu pamoja na vitendo vyenu muvitie kuminzani ya kheri, mtafute minzani ya kheri, nyinyi wenyewe mujipime kabla hamjapimwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Unajua yaumul qiyama katika sunna Allah subhanahu wa ta'ala atapima vitu vitatu. Atampima mtu kumzani mtu mwenyewe, atapima vitendo vyake, na atapima ile rekodi ya kwake, kitabu chake. Sasa wewe mwenyewe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuanza wewe mwenyewe. Umar ibn Khattab anasema Jitie kumunzani, ujipime na upime vitendo vyako. Fa innahu ahwana alaykum fil hisabi ghadan, sababu ndiyo vitarahisisha kesho hisabu yako. Antuhasabu anfusakum alyawm, ikiwa mtazihesabu nafsi zenu leo. Watazayanu lil'ardhi alakbar, na mujipendeze ndugu wa Kiislamu, mujipendeze ikiwa kesho mtaitwa mbele za watu. Leo ikiwa mtu ana program ya kwenda mbele za watu, anajitahidi apendeze. Kesho Allah subhanahu wa ta'ala amama almala atakuita kila mtu mbele ya watu, mbele ya watu, si wewe fulani ibn fulani. Sasa anza kujipendeza leo, ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuita mbele za watu, uingie au ukuje kwa mapambo ya vitendo vizuri, usije kwa kujificha kwa sababu hauna mapambo ya vitendo vizuri mbele ya watu. Ndio Umar akasema, watazayanu lil'ardhi al-akbar yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Ni siku ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa atakuwa anamuita mtu kuja mbele za watu na watu kumshuhudia, hakuna kibaya chake kitajificha abadan, hakuna kibaya chake kitajificha abadan. Sasa ndugu wa Kiislamu, insha Allah nilikuwa nakumbusha nafsi yangu na pia nawakumbusha ya kwamba kitendo cha hisabu ni muhimu sana. Tuanze kujifanyizia hisabu, hatutafikishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an arba'ati al-khulafa Abu Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sa'ir ashabi nabina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa nahnu ma'ahum bi'afwika wa karamika ya akramal akramin. Allahumma rabbana a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'daka a'da' ad-din. Allahumma rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ansur ikhwanana almustad'afina fi Gaza. Allahumma rabbana ansur ikhwanana almustad'afina fi Palestine. Allahumma rabbana ansurhum ala a'daihim. Allahumma rabbana ansurhum ala a'daihim. Allahumma rabbana ansur almustad'afina fi kulli makan. Allahumma rabbana alayka bil yahudi alghasibin القتلة المجرمين الذين لا يرحمون المسلمين. نسألك يا الله أن ترحم المسلمين وتنصرهم على أعدائهم. وصل اللهم على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، والحمد لله رب العالمين.